Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Mwamba anafika huyo, anapokelewa na rafiki yake. Kinachoendelea Korea Kaskazini usipime, ni sherehe ya ajabu sana. Ni nchi nzima barabarani, raia wa Korea Kaskazini wametanda kila sehemu, wanamuimba Putin tu, wana bendera za Urusi, wana bendera za Korea Kaskazini. Hata ziara ya China haikuwa namna hii. Matukio yote nitakayofanikiwa kupata picha mimi nitayaweka hapa. Sijui wanaonesha nini, sijui wanaionesha nini dunia, wanaionesha nini Magharibi. Unawaona hao watu? Wonderful. Haya, kiduku huyo kaenda mwenyewe kumpokea. Hapo ndo nimechoka. Wote wanaambia we ingia kwanza bana, na huyo anamwambia we bwana ingia bana. Mwisho mwamba anakubali, jamaa anazunguka naye kuingia. Ndo kitu kilichopo. Mabango, mapambo, hali ni nzuri sana kule. Amewasili Korea Kaskazini, akapokelewa na rafiki yake. Hii ilikuwa jana usiku. Sasa hivi wako kwenye sherehe, wako kwenye ukumbi wa Kim Jong Tu. Rais wa Urusi anatarajiwa kusaini nyaraka kadhaa za nchi mbili na kujadili mada nyeti na Kim Jong-un. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Pyongyang. Hii ilikuwa jana usiku mida ya saa 5:05 hivi. Amewasili kuashiria kuanza kwa ziara yake ya siku mbili nchini Korea Kaskazini, ambapo anatarajiwa kuwa na mkutano mrefu wa ana kwa ana na Kim Jong-un. Rais wa Urusi aliwasili Jumanne jioni, huku mazungumzo na matukio mengi yakipangwa kufanyika siku inayofuata, yaani leo hii. Alipokelewa kwenye uwanja wa ndege na ujumbe wa maafisa wa Korea Kaskazini pamoja na mabango ya kusifu urafiki kati ya mataifa hayo mawili, huku barabara inayotoka uwanja huo ikiwa na bendera za Urusi na picha za Putin. Ndio kitu nilichokuwa naeleza hapo. Barabara imejaa picha za Putin na Kim. Barabara imejaa bendera za Urusi na Korea Kaskazini. Barabara imejaa wananchi wa Korea Kaskazini. Sijui nisemeje. Mara ya mwisho nakumbuka hapa Tanzania alikuwa ni mtu anaitwa George Bush. Yule rais alipotembelea Tanzania, wale wanaokumbuka kilichotokea wanajua vizuri. Lakini hapa hii inaweza ikawa zaidi. Ujumbe wa Urusi unajumuisha maafisa wakuu kadhaa akiwemo waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov, naibu wa kwanza wa waziri mkuu Denis Manturov, waziri wa ulinzi Andrei Belousov, waziri wa afya Mikhail Murashko, waziri wa uchukuzi Roman Starovoit pamoja na mkuu wa Roscosmos Yuri Borisov. Pia yupo mkuu wa Urusi Reri Oleg Belozyorov. Putin na Kim wanatarajiwa kutia saini hati kadhaa za nchi mbili, huku kiongozi wa Urusi akiwa ameidhinisha mapema kusainiwa kwa mkataba wa ushirikiano wa kimkakati, mkataba kamili kati ya Urusi na Korea Kaskazini, mkataba ambao unaelezea matarajio ya ushirikiano zaidi kati ya Moscow na Pyongyang.
Ziara ya mwisho ya Putin nchini Korea Kaskazini ilikuwa Septemba mwaka 2000. Kipindi hicho mwaka 2000, Putin ndo kwanza alikuwa anaanza kuwa rais wa Urusi. Kipindi hicho Korea Kaskazini ilikuwa chini ya mtu anaitwa Kim Jong-il. Kim Jong-il ni baba mzazi wa kiongozi wa sasa Kim Jong-un. Kwa maana Putin kakutana na baba akiwa rais wa nchi, Putin kakutana na mwana akiwa kiongozi wa nchi. Nafikiri wakiwa wamekaa, Putin anamwambia Kim Jong-un, anampa sifa za baba yake. Kim Jong-un ni mtoto kwa Putin. Kim alisafiri hadi mashariki ya mbali ya Urusi Septemba iliyopita, na ziara hiyo iliangazia ushirikiano wa kijeshi na kiuchumi. Katika kuelekea ziara yake, Putin alisema Urusi imekuwa ikiunga mkono Korea Kaskazini mara kwa mara katika mapambano yake ya muda mrefu dhidi ya adui mhaini. Adui mhaini na hatari na mkali, akimaanisha mataifa ya Magharibi. Kremlin pia imepongeza uungaji mkono wa sauti wa Korea Kaskazini kwa Urusi katika mzozo wa Ukraine, akibainisha kwamba Korea Kaskazini imekuwa ikiunga mkono Urusi si kwa sauti tu bali kwa vitendo. Leo hii Kim Jong-un amesema wazi wazi kwamba Korea Kaskazini inaiunga mkono Urusi kwa hali na mali na inatambua uhalali wa Urusi kuivamia Ukraini na iko bega kwa bega na Ukraini katika hali yeyote ile. Anasema kwamba Pyongyang inaelewa sababu za kweli na kiini cha mgogoro unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Hali hiyo ikiendelea kuwa hivyo, kinachoenda kujadiliwa kule ni majanga, ni majanga kwa Ukraini, ni majanga kwa Magharibi, ni majanga kwa ulimwengu ule wanaojiita wao ni wastaarabu nyuma ya pazia. Hali ilivyo nchini Korea Kaskazini mpaka muda huu tunaongea, hawa watu wanaingia kwenye ukumbi wa sherehe wa Kim Tu Sang. Matukio tutayaleta hapa hapa kadri tutakavyoweza.